Mpaka leo tukakuona hapa.
Okay. Na kwa majina anaitwa Mohamed na my fiance anaitwa Judy Chaz and we are from Sinza and we got invitation from Infinix because tulianza kuparticipate kwenye previous event like the time walivyofanya event kwenye Mlimani City pale. Yeah, so ni big fans wa Infinix na tunatumia pia bidhaa zao. So pia leo pia tumepata pia bahati kutoka kwa upendo wa management ya Infinix, tumekuja hapa pia tumealikwa ili kuja ku show love na kuandaa this, huu tunajua ni mwezi wa mahaba anaita, yeah, it is February ambao tunaita ni mwezi wa mahaba ndindindi. So we were invited, ambao nimekuja mimi na mpenzi wangu hapa ili ku show love na ku have fans na ku promote Infinix to the world.
Shemeji yetu vipi?
Mambo.
Alivyokugusia jamaa kwamba tunaenda huko kwenye dina ya Infinix ilikuwaje?
Okay, ilikuwa vizuri na ilikuwa ni ghafla sana. Nilikuwa nataka kutoka out this weekend, so alivyoniambia tutaenda sehemu nyingine tofauti and it was very interesting maana nilikuwa tuna mpango wa kwenda kuogelea. So alivyosema hivyo, it was great.
Nikikuuliza kitu cha mwisho kabisa, yani umuelezee mtu kuhusiana na Infinix, una kitu cha kumwambia?
Okay. Yeah, Infinix ni brand nzuri, ni brand tuseme ni pendwa and commonly kwa wanachuoni. Brand very common sana.
Mwenyewe.
Yeah.
Jina lako tukumbushe mara ya mwisho.
Judy.
Judy, eh? Jamani, kuna lingine au tumemaliza?
Labda kwenu nyie siku ya wapendanao, mahaba haya ni siku zote ama ni kwa ajili ya mwezi huu tu?
Of course wanasema true love not last kwa a moment fulani. True love ni current moment, yani kitu ambacho ni continuous. So huu ni mwezi ambao unatakiwa ushow more. So kwamba kwenye other miezi inayopita kwamba hautaki kuonesha kitu, lakini ni mwezi specific dunia nzima najua kwamba huu ni mwezi specific umetengwa kwa ajili ya mapenzi. So ni mwezi ambao tunatakiwa pia kuonesha zaidi, kama hata uko busy unatakiwa to private more time kwa ajili ya mpenzi wako ili kuwa comfortable. So unajua katika maisha sasa hivi kuna a lot of matatizo mengi watu tunapitia. So unajua kuna magumu na kwa hiyo ni muda pekee nadhani hata walioandaa kwamba ni muda pekee wa kutoa zile stress, mawazo ambao ni uchovu, nasema uchovu wa mwezi au wa wiki, ili kufanya mambo yaweze kwenda sawa kwenye kuboresha mahusiano.
Kwa upande wa Judy,
Oh.
kwa wapendanao wewe
Ampenda kweli au Valentine tu akupe zawadi?
Okay. Tunapendana kweli.
Na miaka mingapi mahusiano yenu?
Almost kama miaka 3.
Okay, ashakuvalisha pete au bado?
Ah, bado.
Mbona hapa ametembea finance.
Mahari katoa.
Mahari katoa? Hapana, hajatoa mahari.
Mbona amekatuambia mchumba wake, sio mpenzi wake.
Kasema
Amna tu, labda ni mbwembwe zimezidi.
Mnaishi pamoja au kila mmoja anaishi kwake?
Hapana, kila mtu anaishi kivyake.
nyumbani unajua kama nyinyi
Yeah, they know, they know.
mnafahamika.
Yani sidhani kila mahusiano yanahitaji kufika kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Tuna mpango kuwa na mahusiano sio kwa ajili ya ndoa tu. Ndoa ni kuvishana pete na kula kiapo. Kuna zaidi ya hicho kwenye mahusiano.
Yeah. Yani the issue tunataka kufahamiana zaidi, to know each other. So unajua tu, yeah, tunataka kujuana kwa.
Hamtaki kujibana yani.
Kuna zaidi ya ndoa.
Mkioana kuna kujibana ile.
No, sio kujibana. The issue ni kwamba tu yeah, tunaendelea ku know each other na kujuana zaidi ili kwamba tukifika, unajua ndoa ni kitu, ni baraka na ni wanasema wanasema kwamba kwa mwanadamu ana hatua tatu, anazaliwa, anafunga ndoa na then
Sio mnaanza hivyo.
Anafariki.
anafariki. So ni sehemu muhimu sana, huwezi kurupuka. That's why tunataka kuwa na the great wedding kama God ata bless.
Acheni chochote kile. Kile ndugu tu.
Okay, asante, asante.
Ah, hapana, nyinyi sio wapenzi. Fanyeni chochote kile tuone kweli.
Mimi naitwa Eric Mkomoya, ni afisa mahusiano wa kampuni ya simu ya Infinix. Leo sisi tuna furaha, tumekutana na couples mbalimbali. Tunajua huu ni msimu wa Valentine, msimu wa mapenzi na wapendanao kukutana na kufurahi kwa pamoja. Na sisi kama kampuni ambayo tunafanya kazi na watu aina mbalimbali, vijana, watu wazima na wanatumia simu zetu, tumeona si mbaya kujumuika nao na Kutengeneza siku ama kuifanya siku yao ikawa nzuri zaidi, hasa kwenye msimu wa kipindi cha Valentine. So kikubwa ni kwamba tuna kampeni yetu ambayo inaitwa Yangu na Yako, ambayo ni kampeni ambayo iko ya msimu huu wa Valentine. Tunawaambia watu ambao wananunua simu zetu ama wale ambao wanapenda kutufuatilia, tuko tayari kuwapa zawadi kwa ajili yao na wale wanaowapenda. So hii ni moja kati ya tukio ama mfululizo wa matukio ambayo yapo kwa ajili ya kuwashukuru wateja wetu na wale fans wetu kwa ajili ya kwa pale ambapo wananunua simu zetu ama kutusapoti kwa kile ambacho huwa tunawaomba siku zote. So ni mapenzi ya brand ya Infinix kwenda kwa watu wake. Kwa hiyo tumewalika leo, wamekuja, wengine ni wateja ambao wamenunua simu, wengine ni mafans wetu ambao wanatoka kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter na mitandao mingine. Wamekuja hapa kufurahi na sisi. Kwa hiyo tuliwalika, na kama kampeni yetu inavyosema Yangu na Yako, kwa hiyo tuliwalika waje na wapenzi wao ili tusherekee, tufurahie, lakini pia tushirikishane mawili matatu kuhusiana na brand yetu ya Infinix na promotion ambazo zinapatikana.
Je, hii project itakuwa ni endelevu kila mwaka msimu wa Valentine ama itakuwa leo? Lakini pia kuna watu wako mikoani nao wangependa kushiriki, labda plani yenu kuna kila mwaka kwenda mkoa mwingine ama itafanyika Dar es Salaam tu?
Infinix iko Tanzania nzima, na kipindi cha Valentine kinafanyika kila mwaka, na kila mwaka na sisi pia huwa tuna jambo ambalo tunalifanya kwa ajili ya wateja wetu. Kwa hiyo kwa mfano mwaka huu tuna kampeni hii ya Yangu na Yako, mwakani pia tutakuwa na kampeni nyingine kwenye kipindi hichi cha Valentine. Na swala la kuwepo nchi nzima, maduka yetu yote ambako simu za Infinix zinapatikana tumeweka zawadi mbalimbali. Mfano, ukienda kwenye duka ambalo lina promotion ya Infinix sasa hivi kwa mkoa wa Mwanza, Arusha, Dodoma, Mbeya na mikoa mingine ambayo tunapatikana, ukinunua simu ya Infinix utapata zawadi kwa ajili yako na kwa ajili ya mpenzi wako. Kwa hiyo sio tu tukio la Dar, ni tukio la mikoa yote, na brand yetu ina wajali wateja wetu wote. Kwa fika duka lolote lenye promotion ya Infinix, utakuta kuna mabango mbalimbali yanaonyesha kwamba hapa ni kuna promotion na utapata zawadi ya kwako pamoja na yule umpendaye. Zipo saa, yapo mabegi, vipo vitu mbalimbali ambavyo wanaweza kuvipata. Cha msingi wafike, wanunue simu, na hata usiponunua simu basi shiriki challenge zetu mbalimbali ambazo zimetangazwa kwenye mitandao ya kijamii, utapata nafasi ya kushinda. Kikubwa ni kupata zawadi wewe na yule unayempenda kwa kipindi hichi.
Kwa asilimia ngapi mmefanikiwa kwenye event yenu ya leo ambayo tumeiandaa pamoja?
Event kwa asilimia kubwa sana. Kwanza kwenye mitandao ya kijamii, walokuja hapa ni wale tu ambao walifanikiwa kushiriki na kushinda, lakini pia tulikuwa tuna watu wengi sana ambao wangetamani kuja. Ukiangalia kwa upande wa madukani, wapo watu walionunua simu. Unajua hatuwezi kuwa na watu wengi labda tuseme nchi nzima, lakini ilikuwa ni nafasi kwa wale wachache ambao walifanikiwa kushiriki challenge mbalimbali, kununua simu kwenye vipindi vya promotion na kupata mwaliko huu. Na kama nilivyosema, mikoani na maeneo mengine ambao hawajapata tukio kama hili, bado tumeweka zawadi nyingi zaidi kwa wao kupata. Kwa tunajua Valentine ni msimu, kwa hiyo sio jambo la tukio la siku moja, ni tukio la ambalo lipo na la kimsimu. Kwa hiyo watapata, wafike tu madukani, watapata kila kitu. Na kwa leo tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Tumepata vijana ambao tunafanya nao kazi kila siku, wamekuja na watu wao. Kwa hiyo tumeongeza kwanza fans, kwa sababu kama tulikuwa tunafanya kazi na mtu mmoja, amekuja na mpenzi wake, basi na mpenzi wake ame experience Infinix leo, ameziona simu zetu, amepata story mbalimbali kuhusiana na watu wanaotumia simu zetu za Infinix. Tuna matoleo ya aina mbalimbali, tuna Hot, tuna Note, na pia tuna mabalozi wetu, wameweza kujua ni mabalozi wetu ni wa aina gani na ni watu gani. Kwa hiyo tunashukuru na tunafurahi kushiriki na vijana hasa ambao ndio walengwa wakuu wa brand yetu ya Infinix.
Kwa majina naitwa Jessica James, ni afisa masoko kutoka Infinix. Leo tulikuwa na event yetu hapa ya Valentine Promotion ambayo inaendelea kwenye maduka yetu mbalimbali, na leo tulikuwa tuna celebrate pamoja na wateja wetu ambao wamejishindia kuja kwenye hii hafla yetu ambayo tumeifanyia hapa Golden Tulip. Mna maswali mmesema?
Ehe. Vigezo gani ambavyo vilitumika?
Ehe.
Inawezekana tunaona tu couples leo, kuna mtu haelewi imekuwa kwaje mpaka tukaona hizi couples.
Okay, hawa ni wateja wetu mbalimbali ambao walitembelea kwenye maduka yetu kuja kununua product zetu za Infinix, ambao sasa hivi tuna kampeni ipo offline na online kwa wateja ambao wananunua product zetu za Infinix, walikuwa wana uwezo wa kujishindia hii dina ambayo imefanyika hapa Golden Tulip, na pia fans wetu ambao wana follow page zetu na pia ni wanaposti kuhusiana na hii kampeni ya yangu na yako kwenye Social media zao mbalimbali, kwa sababu hii kampeni ya yangu na yako tunaipromote kwenye peji zetu za Infinix, na kila mteja alikuwa na chance ya kushinda ili aweze kuja kwenye dinner party, na pia akishiriki ana uwezo wa kushinda simu ya kwake yeye pamoja na mpenzi wake.